The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Kama kawaida mzazi William Tuva hapa, nipo na DJ Flash, alafu pembeni pia tuko na Maua Sama all the way kutoka pande za Tanzania. Maua Sama, sifa moja ya Kenya ambayo unaifahamu ni gani? Kwa mfano sifa moja kabla huja Kenya ulikuwa unaambiwa Kenya, wa Kenya wako?
Well, I always think kwamba Kenya ni my second home. Yani Kenya ni nyumbani kwa sababu nimeshaikuja, this is the third time na sijawahi ku experience any matatizo.
Aha.
And they are beautiful just like the way we are.
Aha.
Except that I hear wao wako kidogo strict kuliko sisi.
Oh, wako strict.
Yes.
Okay. Acha nikupe swali la kizushi hivi.
Yeah.
Iwapo ungeambiwa uchague mume kutoka hapa nchini Kenya, celebrity, ungemchagua nani? Mtu ambaye kidogo unaona sifa zake zinaendana na vigezo ambavyo wewe unavitafuta kwa mwanamume.
Okay.
Mwanamume gani ambaye celebrity gani wa Kenya ambao ungesema huyu naweza akinipatia pete ya uchumba naweza nikaikubali?
Well, okay. Swali fulani vigumu.
Rahisi sana. Katika ma celebrity najua kuna unafahamu ma celebrity wengi wa Kenya.
Yeah.
Na ni yule ambaye kidogo unaona vigezo vyake vinaendana na vitu unavyopenda.
Sasa nikataja mume wa mtu afu
Haina shida. Yaani ni assuming yuko single.
Ah, okay. Jamani.
Usiogope, usiogope. Yaani wanakusikiliza na wanangoja kwa hamu.
Eh?
Mseme tu, labda pia naye atapata point, anaweza ama wengine wanaweza kujaribu kujitahidi kufuata vigezo unavyovitafuta ili waweze kupata. Hebu niambie nani? Nasubiri.
Okay, Jaguar.
Jaguar. Kwa hivyo ungeamua uchague mwanamume, ungemchagua Jaguar. Kwa nini?
Well, I feel like he's a good leader. At the same time, he's a good musician and he's got like that look. I don't, yani kuna vitu ni flavi. Kuna vitu fulani.
Ambavyo vinakuchanganya.
Ah, okay.
Kuna vitu fulani ambavyo Jaguar vinakufanya umlike yani? Ushai kusema naye labda hata siku moja, ushaongea naye?
No, I've never even namuonaga tu.
Haujapata fursa ya kuongea naye.
Yeah.
Nafikiri nitamtafuta.
Okay.
Nitamtafuta ili kusudi muweze kuongea hapa moja kwa moja hewani. Sawa sawa.
Yeah.
Alright, nani ambaye huwa mara nyingi sana unakuta kwamba ana like picha zako katika ma celebrities wa East Africa kwa ujumla? Nani ambaye huwa hakosi kugonga like?
Okay, wapo.
Nitajie mmoja ambaye ni shabiki yako sana na kufuatilia sana kwenye kiposti tu huyo hapo ame like na ni celebrity.
Celebrity lazima eh?
Mtu maarufu. Hakuna ambaye anakufuatilia sana.
Wapo. Sasa kwa sababu unajua hata watu maarufu wapo pia Tanzania.
Ndio nakwambia Tanzania mimi, nakwambia East Africa nzima.
Okay.
Kuna
Okay, there's Vanessa and there's FA.
Okay. Katika DM yako, message gani ambayo ushaikutana nayo kwenye DM ukabaki mdomo wazi ukashtuka ukasema what?
Okay, there's this time nilishawahi kukata tamaa. Yaani nilikuwa nimefika stage kwamba I don't want to do anything with music. Lakini nilishangaa nilipoingia DM nikakutana na this message ilikuwa ndefu sana. Alafu ni shabiki anaelezea jinsi gani ananipenda, jinsi gani anatamani kusikia more from me. Akanishauri, yani aliniambia vitu that I wanted to hear. Kwa hiyo nikajikuta kumbe nikajiona ile message ilinipa nguvu. Na huwaga nazipata nyingi sana, lakini ile naikumbuka mpaka leo.
Jamaa mwenyewe ulimjibu ama unaendelea mpaka mnaendelea kuongea?
Yes, huwaga najibu DM. Yeah, huwaga najibu, yeah. Sababu zinakuwa nyingi, saa nyingine zinanizidia napitiwa, lakini yeah.
Okay.
Yeah.
Tutakuja baadaye kuweza kujua zaidi kuhusiana na kwa nini ulikaribia kukata tamaa.
Usisahau kusubscribe na kuweka notification button on ili kupata updates zote kali toka hapa Mseto East Africa. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.